Fursa zipo nyingi. Kama mimi hapa nimesoma Kayumba, Morogoro kule ndani ndani kule. Unakuta shule mwalimu mmoja anafundisha masomo 7 peke yake. Hatari. Masomo 7. Mimi nilikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Mashaka, anafundisha masomo 8 na hana mashaka. Safi kabisa. Na kuna siku akiamka vibaya anaamua leo kipindi kimoja anafundisha masomo 8 yote. Na hawaambii anabadilika saa ngapi. Mnashangaa tu. Leo tutajifunza mofimu huru. Akigeuka hivi 9 mara 8. Nasema namna gani? Lakini tumesurvive, tupo hapa. Fursa zipo nyingi. Fursa zipo nyingi. Cha msingi tusikate tamaa, au sio? Ya maana umaskini ni mbaya unajua eh? Umaskini unatesa, mbaya sana. Alafu maskini tunajuana. Umaskini unajua hajifichi. Yaani ukiwa unateseka unaonekana tu. Haufichikaji, unaonekana kabisa. Dalili moja ya maskini, mtu akiangusha hela yake ukamshtua, poa, okota hela yako hiyo. Reaction yake inakupa picha nzima ya maisha ndicho. Mtu anatembea mbele, oya hela yako hiyo, shukrani sana. Shukrani. Huyo yuko vizuri. Hana stress za hela. Hiyo anamwambia mtu oya hela yako, I say. Yaani hela ilikuwa roho yake kipindi hicho. Wewe mtoto wa nani wewe? I say ubarikiwe sana. Ilikuwa roho yake. Maisha ni magumu, mabinti wengine wanaenda kwa masponsor. Si walaumu, maisha ni magumu sana. Kuna wale masponsor wanavaga miwani ya chini hivi. Sio mnawapata hao? Wale kutoa sijui 900,000 ukanunue pipi kifua. Hawana baya, wameshavuka huko. Dakika 0 tu. Shida sasa akisahau dawa za pressure na pia hapo hapo kifuani. Kwa hiyo kuna faida na madhara yake. Miwani sio kila mtu anaweza kuvaa. Miwani ni watu special. Huwezi kuwa umepata 4 yako ya 39 huko unavaa miwani. Ukipata 4 unavaa mi 4. 1 ndio unavaa miwani. Courage inahitaji watu wenye akili. Kwa miwani sio ya kila mtu. Mimi plan yangu nikishindwa sasa kwenye sanaa, nataka niingie kwenye siasa. Huko tutauona sana huko. Uchawi chawi nini? Huko na nimeanza kujifunza kidogo tabia za wanasiasa. Mwanasiasa ni mtu ambaye unaweza kumuuliza swali kuhusu kitu chochote, hata kama akifahamu, ila akakujibu vizuri kabisa mpaka ukashangaa hajawahi kukisikia. Kwa sababu mtu wa kawaida ukimuuliza swali ambalo hajui jibu lake, reaction ya kwanza atarudia neno ambalo lililopo kwenye swali. Unamfuata mtu unamuuliza, unaongeleaje ile swala la yule mama kupelekwa jela baada ya kutokujua sheria mtambuka? Mtu wa kawaida anaanza, mtambuka. Baadaye anajiami. Okay, kwa mimi ninavyojua, anajitoa sasa, huyu ni mimi sasa. Sio jibu halisi. Lakini muulize mwanasiasa, unaongeleaje ile swala la yule mama kufungwa jela baada ya kutokujua sheria mtambuka? Utasikia, kwanza nitoe rai. Kwanza nitoe rai kwa wananchi wote kwamba hili swala tunalifanyia upembuzi yakinifu. Na jana nilikuwa na OCD na RPC hadi vyeo vinaanza kutajwa kwa kifupi sasa. Tumelikuwa hili swala kiundani na tumekaa na dawati la jinsia hadi madawati yanahusishwa. Kwa hiyo tumeamua tufanye kura turufu. Turufu unajua maana yake? Umeshaachwa hapo. Jibu tayari hilo. Chana nao wanasiasa. Ila nimejifunza na mimi slowly slowly nitaingia kwenye system. Uzuri mimi ni Mkerewe, kwa hiyo kwenye uchawi tupo vizuri, tupo vizuri. Cha msingi tuukimbie umaskini. Umaskini. Umaskini unakuaibisha hadi kwa wakwe. Siku ya kwenda kutambulishwa kwa binti kule kwa wazazi wa binti, unaaibika. Alafu unajua wazazi wanajua hana au Wanafahamu Kwa hiyo
Hanayo. Wanafahamu vizuri. kuna namna unaweza kujua kwamba hapa binti napata au nimekosa.
Ukifika
kule ukweni kule, akaja mama wa binti akasema, kazi zinaendaje baba? Mke umepata hapo mzee. Kazi zinaendaje? Wanajua unafanya kazi gani?
Ila akaja baba wa binti akasema, "Hey, unajishughulisha na nini kijana?" Au toboi. Kwanza mashughuli si mnayajua? Kusibua mavyu, yani mashughuli, mavitu physical sana. Hautotoboa upati binti. Kujishughulisha. Pesa muhimu. Masponsa wao akituma hela inakuwa simple sana. Kuna zile simu za uhakikisho zile. Unazifahamu zile. Umeiona? Sponsor akituma hela ni simple. Hello. Nimekutumia 300,000 hapo ukaenjoy kidogo weekend na marafiki zako. Safi. Makofi kwao. Wameteseka, wamejipata. Makofi.